Wasikiliza we dogo, nimekuvumilia sana maeneo haya. Sikia, wewe si unajitia mbabe. Vuka maeneo nikuonyeshe mimi nani.
Alafu brother sikiliza wewe. Mimi sio dogo. Si umeelewa? Mimi sio dogo, yani kwa macho ya kawaida na mimi dogo. Lakini mimi naweza kukupiga nikakuvunja vunja mwili mzima. Msimi unanielewa vizuri wewe.
Wasikiliza maneno yasikutoke. Si mnajivunia nyinyi mpo wawili. Mimi siwaogopi hata mwe wawili mwe wangapi. Wasikia ama vipi kama unayaweza muite na mwenzio huyo huyo mje hapa niwanyoshe wote.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini? Uliza mimi nilikotoka huko nimefanya kitu gani? Uliza Milola huko dogo Frenki mpaka leo anajua mimi nani. Si umeelewa? Sasa ngoja tukuoneshe. Oya Jadu.
Oh.
Njoo mwanangu. Nataka tukuoneshe shughuli.
Nani anasumbua? Nani anasumbua?
Timu Morogoro.
Ah, kumbe huyu anasumbua. Sasa yaani wewe kitetu unakaa hapo unaongea, yaani unakaa hapo unapoteza muda wako kuongea na huyu mpumbavu, nisikilize. Huyu hatujui, huyu hatujui, sisi tumetokea wapi? Mwelekeze kwamba sisi tumetokea wapi. Sasa sikiliza, wewe nakupiga ile tofali, na kupiga ile tofali alafu nenda kasimulia ndugu zako, kasimulia wazazi wako.
Ah, mwacha arushe, mwacha arushe, nimuonyeshe mchezo wa Shaolin Soka. Ingeongerusha tu hilo, nilikuwa nalipiga buti ningesamba vipande vipande. Na yote angesamba angewapiga nyewe wote mngesamba. Sio unanielewa?
Ah, kumbe wewe unajua kuongea sana. Wewe nakupiga tofali alafu mwenyewe utaamini.
Ah, sasa subia kwa subiri.
Unamchekea huyu. Unamchekea huyu, unamchekea huyu.
Ukirusha tofali kule wewe kule unaweza kufikisha. Utadondosha tu hapo utakuja utaharibu nini eneo letu hapo.
Kwa nini nisifike? Wewe. Haya vuka hapo, vuka. Vuka nawe vuka. Vuka, wewe unajikuta mwanaume, vuka na wewe hapa.
Ah, kumbe mpo wawili, mi jeshi la mtu mmoja, siogopi dudu wala mende. Sikieni, kama wewe mwenyewe unaweza vuka, yaani kama mnaweza vukeni hapa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu, si umeelewa?
Mimi kuvuka.
Hapa tukiongea tu hapa tunapoteza sauti yetu. Sasa sikiliza. Huyu sasa zake na niliu, hii ndio njia yake kubwa sasa sikiliza. Tukakaza tu bado tumledolia. Sasa akwambiaje? Umeona kutoka mpaka kule, kutoka mpaka kule, yote eneo letu sisi. Sasa wewe mwanangu sikiliza, beba tu tuondoke.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Kama mambo ya doria babu, mimi mwenyewe nayaweza vile vile. Mimi mwenyewe nakaa hapa hapa, sina kazi ya sina, siendi popote, sina kazi ya kufanya. Sijui tunalia na doria, sio mnilie doria, tunalia na doria. Nipo hapa na wasubiri wanangu na wagojea. Kila vuke mbwa yoyote hapa mimi nitaonyesha mimi nani. Oya babu we, mtaa wote wanajua mimi nani babu. Nantisha watoto wa Morogoro, watoto wa Morogoro mnakunya kunya. Vukeni hapa kama nyewe wanaume.
Mama Amina, Mama Hadija, ka vizuri, mimi nakuja.
Yule unamchekea. Yaani yule umemchekea kabisa. Yule shangaa sana ndugu yangu. Unaongea naye masaa marefu kama vile piga tofali au nyumbani kule si unapiga viboko tu kama watu kama wale.
Ah, unajua ile tofali kwanza chakula ilikuwa zito. Wewe kurusha ng'ambo ya pili kule huko huwezi. Yaani pale ungaribu tu pale ya nini? Unaniliu pale eneo letu.
Alafu wamekaa pale, si wanazungumzia kitu gani pale? Na kama wana mpango wa kunivamia maeneo haya, umbote nitawakata vichwa vyote, nitaenda kuvizika kule makaburini nilipomzika bibi yangu kule.
Unajua yule bado mtoto mdogo, sawa? Na inasemekana kabisa kwamba usicheze na mtoto mdogo maana mwisho wa siku atatomba maziwa. Sasa mimi sitaki yule tucheze naye afu akatomba maziwa akadharau. Hiyo ndio tumlidulia. Hawezi kutoka kule, yani huyu kazi yake anafanyaga huku sana sana. Na lazima atavuka tu kutoka kule atakuja huku. Sasa yule ndio kabla hajavuka pama yake tumlidulia.
Umeongea kitu. Sababu ile njia pale, yani afanye afanyezo lazima tu apite hapo. Yaani afanye afanye hilo njia yake kubwa. Sasa yule tuna kazi tu hapa nyuma. Tunamlia doria. Atakapopita tu mamangu nang'oa kichwa mama yangu.
Ile situsi lile. Mbona nimesikia kabisa pale mwisho anamalizia mamako.
Sasa cha kufanya hapa tunagawana maeneo. Tunagawana maeneo.
Maeneo.
Umeona kwenye mti hapo? Kutoka hapo kwenye mti, kutoka hapo kwenye mti pap pap mpaka una karibu na mlango hapo.
Ndio.
Kwanza kipande chote mimi nakisimamia mpaka kule juu kabisa, chamazi yote hii mpaka kule juu. Sawa? Alafu toka hapo pap mpaka huko unapandisha huko kwa mfindi sijui wapi na ndani huko, huko utasimamia wewe. Yaani kote ulinzi wa kwako wewe, si unanielewa?
Mtegemea sana Jadu yule. Sijui yeye hajiwezi yule.
Mimi ikiwezekana mwanangu anaweza akampigia hata mwanangu Frenki nyumbani kule bana, wewe mwanangu wewe, nitumie hata uchawi wa buku. Kote napiga uchawi kote huko. Huyu mbwa havuki.
Ah, sasa hapo umenikumbusha kitu. Ulisema nampigia mwanao Frank, sasa mimi nampigia jicho. Akija jicho hapa kiungana na Frank, mama yangu yule anakufa, mimi naamini hilo anakufa mama yangu. Mimi jicho namjua.
Huku kama Mama Amina, huku usije utaacha ndala babu.
Sasa sikiliza mwanangu. Maana pale zanga sisi tunaongea hapa maana watoto kama wanakuwa chawa chawa sana wale. Yaani midomo wanakuwa wasomaga midomo afu wanajua chochote kila kitu tunachokiongea. Sasa sikiliza. Naomba tuzunguke nyuma huko.
Kuongelea nyuma.
Kule kwa nyuma. Kumbe wale wachawi wachawi wale.
Ehe. Ah, mwanangu achawi kinoma. Sasa
Kwa heshima.
Alafu kama wamenyanyuka hivi. Ah, wanaenda nyuma ya nyumba. Hapo kumbe michezo midogo. Mimi mwenyewe nayaweza. Mimi mwenyewe nyuma ya nyumba ipo.
Yaani hapa tena kitu tena uchawi wake. Hapa tena tutakuwa sasa uchawi sumu. Hapa tumemkomesha, hapa haoni tena. Hapa haoni tena.
Sasa hapa mwanangu cha kufanya hapa unajua pengine tunaonyesha ugomvi kule. Yaani mwanangu naona kabisa yaani ndani kama kuna watu wanakuangua hivi tumbo na kijiko. Yaani mpaka tasiriwi mwanangu na ubao ile ile mwanangu. Yaani wasema kwamba hivi lambo langu halina matunda.
Kona njaa ulipo hapa.
Eh, mwanangu vibaya.
Sasa njaa unazungumzia njaa sasa hizi ndugu yangu, wewe ndio kwanza asubuhi ndugu yangu, sasa njaa sasa hizi unaipeleka wapi?
Ah we njaa inauma. Sasa sikiliza mwanangu tusifike mbali. Na hela pesa.
Mifuko yenyewe unavyoweka. Ah! Umepoteza. Umepoteza.
Ah we napotezaje Nyerere?
Nilijua umepoteza.
Wewe Nyerere najua unampotezaje kudada deki. Sasa sikiliza. Hii hapa hii mwanangu hapa tunapata mkate wa jina juisi. Alafu tutamiminiana mkate tunavunjana. Sasa sikiliza, fanya na niende dukani pale ukachukue juisi.
Ah!
Chizi kalogwa tena, chizi chizi kalogwa tena. Chizi kalogwa tena, chizi chizi kalogwa tena. Tumtafute, tumkamate.
Sasa huku nyuma nimekuja kufanya nini? Yeye nakaa nashindana na watoto wadogo. Watu wenyewe haniwezi kwa lolote, kula kwao mpaka watu wenyewe nina uwezo wa kuwapiga makofi na nikawalipa hela. Maana mimi mwenyewe najijua nina hela.
Wewe chizi, una akili kidogo, punguani. Eh? Yaani unajua sasa duka lipo upande wa pili. Mimi naenda vipi kule? Na tumetoka kuanzisha ugomvi sasa hivi hapa. Hmm? Na unaelewa kabisa mpaka ndio ule pale. Sasa mimi navukaje kule? Kuwa na akili, kuwa na akili, jiongeze. Usini au ndio nimekumbuka. Kumbe umempigia simu Frank bana nitumie uchawi. Kumbe nataka mimi ndo ni mbuzi wa kafara kule. Nataka mimi nitumike mbuzi wa kafara au sio? Shika buku lako, shika. Shika buku lako.
Bank of Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania. Sasa sikiliza. Kwa wewe ndo afu wewe ndo unaanzisha ugomvi ujue. Kwa sababu mimi nilikuwa naongelea kiustaarabu kabisa. Mwana toka anapiga tu sio za pana pale wa mwanangu vipi mwanangu fresh ila tu ng'ambo na ng'ambo. Ila wewe fika pale tofauti yako hengenge hujui chochote kile. Sasa unatakiwa hivi. Nenda akamwombe msamaha.
Itakuwa jambo la heri. Nani tena huyu? Stress yangu. Bosi. Halo. Safi tu bosi, vipi? Nipo nyumbani. Da! Nije nichukue sasa hivi hiyo hela?
Na wazimu, na wazimu, na wazimu. Mimi nitoka nikombe msamaha yeye. Mimi nikatoka hiyo nginda nginda afu mtoto wa kiume kaza. Kaza kiume kwanza.
Sawa sawa, lakini unaonaje tu ungenitumia ili mambo turahisishe bosi wangu, maana sio tena nianze kutumia mimi nauli kuja. Nitumie tu hiyo hela, mimi mwenyewe nakaa hapa karibu na wakala, wakala yupo hapa tu jirani kwangu hapa. Eh. Ah, basi sawa, kumbe nataka nije nichukue mwenyewe. Ah, lazima leo eh? Basi sawa bosi wangu, nakuja sasa hivi. Kama umeniambia kesho nasafiri nenda mkoa, basi najitahidi nakuja sasa hivi hapa. Sawa bosi wangu. Dakika 5 nyingi. Sasa hapa jambo la heri. Hawa watoto wameenda kuongelea nyuma huko. Inabidi hapa nisijiandae chochote, niende hivi hivi. Nikachukua hela chapu kibosi, si unajua zile. Lakini rahisisha mambo. Na wale watoto walivyonipania, unaweza ukaona kama jambo dogo, ila kumbe jambo kubwa. Maana watoto wa Morogoro hawa jambo dogo wanalivalia. Kwa maana warefukai hao. Ila sawa, kwa sababu hapo huku nyuma amezunguka huku, acha mimi nijiibe chap chap, nikipita hapa nyuma wanakuja kushtuka misha hapo
Dala dala kazi mnayo. Ukiniita mwizi siogopi, ukiniita
Kaza tena kiume. Sasa unakazaje kishamba kama hivi? Wewe acha upumbavu.
Ah, kuna degi. Mwanangu leo tuna baraka. Ah, sasa sikiliza mwanangu. Au nimpige mwanangu Frenki na nipige anitumie hata ugali kwenye simu.
Ugali kwa simu?
Mm.
Wewe acha upumbavu wewe.
Ah, si unaweka simu kwenye simu kwenye maji unatoka.
Unaweka simu kwa simu, sawa?
Miogo jakomaa hapa viatu kama vile vitapokela vijatoka. Miwa ndo kama miteke miteke miogo kitafuta kama utafuta mjizi hata fanyaje. Buku kama hivi tunalo. Ingekuwa kama buku ya kula sasa kabisa tukachana pale sisi buku ya kula. Wewe kula kipande na kipande sasa fanya.
Hapa tunamkumbuka mwanangu Dumuzi ya Ndombi, yani Kongo Lokoti. Tunamuita Ndombi yani.
Ila mwanangu yote na yote. Yule dogo choko yule. Yule dogo yule. Yule dogo yule anjunjiani yule. Subiri dake kwa jikoni tondoke.
Chizi kalogwa tena, chizi chizi kalogwa tena. Chizi kalogwa tena, chizi chizi kalogwa tena. Tumtafute, tumkamate, tumbamize, tumkate kate.
Musaduka ka vizuri nikipita na kulamba. Wauza nguo boda boda dala dala.
Nyoka! Umemkosa? Aya. Ilikuwa bado kidogo tu kidogo tunakuwa mama yangu.
Mmenikosa? Hasa nakwambia hivi, hapa mnipati tena. Na kama vita ndo mmeianzisha.
Toka hapo.
Tatizo lako una papala.
Sio papala kitete, yule inabidi afe. Yaani ningempata na ile shoka, ningempata na ile shoka, haki ya Mungu mgunge oza wote yule mpumbavu yule.
Mimi huu mchezo mzima nisha usuka. Nilimpigia mwanangu Frenki. Frenki nikaongea na Manyota akaniambiaje? Huyo akanipa mbinu zote za kijeshi mimi kumwinda udogo. Sasa ona mwanangu papa, mimi kwa dini kupata idea kidogo tu cheki mwanangu umeharibu.
Mimi yule anifanye lolote yule, anifanye lolote. Kwa uchawi aniwezi, kwa nguvu aniwezi yule pale. Na baichaka pakachomoka. Mama yangu alikuwa anampa ili shoka ili mama yangu anakufa nazimia.
Ndio maana kuna muda mwingine utakiwa utulize papala mwanangu, tuliza papala. Mimi nilikuwa nacheza mwenyewe mchezo mwanzo mwisho na mimi nilikuwa wallahi haki ya mjomba cha shangazi mabenako. Mimi nisingemkosa yule. Tena nisingemkosa kabisa.
Patikana leo, angepatikana kwenye hili shoka hili mama yangu. Mama yangu anakufa. Anakufa tena anateketea.
Yaani hapo ndo tushachambia upanga mwanangu. Dukani tunakuona kama uchi wa mtoto.
Sasa tufanyeje? Tunaondoka?
Twende.
Eh? Sema mbinu yako nzuri ile umezingua.
Sasa kazingua nani?
Wewe hapa.
Kaukwaju kausha damu, jichanganye na kulamba.
Hivi huyo mbwa kaja tena mikono mitupu, tutakula nini sasa?
Nasubiri alopoke tu. Akijaribu kulopoka tu, hasira zangu zote nazimalizia kwake.
Hiyo la mboga iko wapi?
Hela mboga? Umeniagiza mboga mimi? Au ulinipa pesa ya kwenda kununua mboga?
Ina maana huwezi kufanya kitu bila kuambiwa. Nazungumzia hela ya mboga na saa hizi ni saa ngapi mpaka unashangaa?
Usi unajifanya kidume wewe. Tunafanana mimi na wewe humu ndani. Mimi nataka siku moja na wewe utoke ukatafute pesa. Alafu ni mimi nikuuliza hela mboga iko wapi? Alafu uone inakuwaje? Inapatikana vipi hela mboga?
Unanijibu unavyotaka eh? Unanijibu unavyoona wewe. Na hivyo si ndio unavyotaka tuishi? Si ndio?
Ndio hivyo, mimi nataka tuishi hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Unasemaje wewe mwanaume? Yaani mimi nikazitafute pesa wakati wewe upo. Hivi una akili sawa sawa kweli? Hey, tutaonyeshana. Unavyotaka nataka.
Kila siku nakwambia huruma sio malezi Kitete. Sasa angalia kasa pokonyoka mama yangu. Mama yangu Kitete, sasa umefanya nini? Umeshika mbanga mbanga safi lakini umeshindwa kufanya maamuzi. Kwa nini Kitete?
Hivi mwanamke tumetoka kugombana sasa hivi. Nikimuuliza swali nataka kumuuliza atanijibu kweli? Hivi mwanamke, buku yangu niliacha pale kitandani kachukua nani?
Ah, ameanza kujirudisha taratibu. Naona kabisa muda sio mrefu atajia kwenye mfumo.
Sinakuuliza wewe, mbona unaletea dharau?
Unaongea na mimi?
Kumbe naongea na kisiki mimi hapa?
Ha, we baba we. Maisha umeanza mwenyewe unashindwa kuyamaliza. Nadhani wa kumuuliza kuhusu hiyo buku yako yuko huko ndani kalala. Kamuulize atakupa majibu unayoniuliza mimi. Mimi siyajui.
Mwanamke mbona umekuwa mtu wa ajabu sana? Yaani nikamuuliza yule mtoto mdogo kabisa hata mwezi mmoja hajafikisha.
Wewe si umesema unataka tuishi ninavyotaka? Ndio nataka sasa tuanze ya maisha hivyo yanakushinda.
So nataka tuishi hivyo. Tuendelee. Alafu tuone final itakuwaje?
Wewe! Picha linaanza hilo. Wewe unavyotaka mimi nataka kama nilivyosema. Sasa na huu mwanzo misunjo wiki mzima. Kuba babake.
Wewe mtoto hii mara ngapi? Wewe umemkosa mara moja, mimi nimemkosa mara moja, mara tatu, mara ya pili. Wallahi huyu mimi tunamuua.
Lala sana unajifanya yaani wewe lala sana hapa. Ukipatikana tena siku nyingine mama yangu tunakunyonyoa, tunakunyonyoa matako yote hayo fala mpumbavu wewe. Yaani kila siku sisi tuhangaike na mtoto mmoja mdogo tu kabisa tuhangaike naye kila siku. Hatuwezi kuhangaika na wewe, wewe nani?
Unajua nini mwanangu? Yaani leo tu uteleze. Mimi kwa sababu gani mimi huku ni kutoka huku before, yaani mimi ni kwa mkimbiaji. Milola mimi ananijua. Milola mimi nakwambia mimi mkimbiaji. Milola nzima hakuna mtu ananikamata mimi kwa nini? Kwa kukimbia. Huyo ana bahati na Mungu. Yaani Mungu wake leo ndo kamsaidia.
Wewe kweli Kitete kweli?
Milola mimi ananijua. Mimi nakimbia.
Unasema kweli Kitete?
Wallahi. Mimi na Milola nakimbia wananijua.
Sasa unakimbia Milola nzima ile ndugu yangu umeshindwa kumkamata kifolo kwinyu kama yule wewe kweli unakuwa binadamu au kifolo kwinyu?
Sema tu pale mteleza mwanangu, bila kuteleza.
Sasa wewe naomba nisikilize kwa umakini. Tunaondoka. Oya, sikiliza mjomba, sasa tunaenda kwenye lindu ukipita tena pale wewe mama yangu.
Sema na huyu mbwa anakimbia. Ah, huyu kiumbe. Ah, hiki kiumbe kinaondoka.
Sema anaondoka na mjomba, anaondoka na zile ngongoni zile ngongoni. Sasa nikwambie zile ngongoni zake zile. Anaondoka bala.
Anakimbia huyu mbwa.
Twenzetu kwenye lindo. Tunakusubiri kwenye lindo. Wewe mpumbavu nenda. Wewe uko nyumbani. Acha upumbavu nyumbani ukaongoza ndio.
Yaani basha vurugika, yani nimechoka akili mpaka mwili.
Mambo vipi baba Mashaka? Ah, bwana fresh. Bwana sasa mimi hapo nataka chips, kuku nusu, na mayai mawili kaanga weka pembeni. Nakuja mimi mwenyewe, nakuja kula hapo hapo. Sawa sawa.
Mume wangu unaenda wapi?
Mimi nakwenda kula saa hizi ni mchana huu.
Unaenda kula? Kula sitakiwa ule nyumbani kwako. Mpaka unatoka unaenda kula huko, tatizo liko wapi?
Aha, kumbe chakula kipo. Kama kula ipo basi niekee nile mke wangu.
Ah. Nilete chakula ulete hela, mimi sasa hivi nikafanye mahitaji. Nipatie pesa nikatafute mahitaji nije nipike tule, sio nile tule. Wewe ni mume wangu.
Usinajifanya mwanaume, tunafanana mimi na wewe mundani. Na ushasema kabisa kwamba tutaoneshana mundani. Sasa mimi nataka tuoneshane. Cha kufanya kaniandalie mwanangu huko, muogeshe, mvalishe vizuri, nitoke nayo.
Tayari ushamtafuta mwanamke, unataka ukamwoshe maziwa, sijui ampe mwanangu, si ndio hivyo mwanangu nini maziwa ya ovyo, ananyonya mama yake. Na kama labda ukitaka kunyonyesha umnyonyeshe wewe. Unaacho cha kumnyonyesha? Unaacho? Mnyonyeshe. Mnyonyeshe. Mbona usiku anahangaikaga anataka la kwangu lako alinyonye?
Mimi nitatoa pesa nitamnunulia maziwa mwanangu. Atanyonya na atashiba. Sitaki nitolee macho yako kama funza. Ndio hivyo nilivyokuambia.
Kwani mwanaume zipe zipe kumbe wewe. Ha. Mwanangu amchukue ndani ya kalimishika yake. Kweli jamani kweli.
Ah ah. Sio kweli.
Karibu kaka.
Asante sana. Sasa sikia dada yake.
Hai kaka, hata salamu.
Da, Aisha nimevurugwa hatari.
Kwa nini?
Uko poa lakini?
Mimi niko poa, karibu.
Sasa sikia, leo nipo tofauti kidogo, sawa eh? Niwekee mayai mawili pale.
Mayai mawili na nini tena kaka?
Nipe na tambi.
Tambi.
Nipe na mkate pale mmoja.
Mkate huu mkubwa.
Aniwekee tu ule mdogo maana leo nachukua vitu vingi kidogo. Si unajua zile.
Sasa mdogo labda hapo nikate ndio kuna nilio.
Ah, niwekee tu sijui half cake zile.
Basi nikupe hizi keki.
Eh, basi niwekee hizo. Eh, maana zinafaa sana kwa chai hizi.
Haya, poa, karibu.
Pia utaniwekea na hiyo juisi ya embe hiyo.
Haya. Leo naona kumtamu leo.
Da, kwa sababu ukipata hela inabidi uemee kabisa, si unajua Sasa sikia.
Unaagiza vizuri sana leo.
Nichukulie nayo maji ya buku.
Haya.
Kwa hiyo hapa inakuwa kama shilingi ngapi?
Hapa hapo jumla pana shilingi 4,000.
Basi niongeze na sabuni ya unga tumalize kabisa maana.
Sawa bosi.
Hapo itakuwa tayari eh?
Eh.
Basi nifungashie kabisa kwenye mfuko. Si mfuko wa buku nao?
Mfuko wa buku. Wewe nikusaidie huwa 500.
Okay.
Naona ndo utaenea vitu vyako.
Sasa hapa mambo mazuri.
Ah, leo uko vizuri.
Ah, ukishaemea kabisa sasa tutakaye usumbufu. Si unajua tena kuonekana mtaani unatoka dukani. Ah, mimi sio mama ntilie. Si unajua zile.
Ni kweli. Shalo kama wewe.
Kawaida. Shilingi ngapi hapo inakuwa?
Sawa, vipo tayari. 6,000, 7,000.
7,000 eh?
Yeah.
Nipe kabisa huo mzigo kwa hapa.
Hapana, nipe hela kwanza nikupe mzigo.
Sijali kuhusu hela, usijali.
Wewe umeagiza, mimi nimeshakuhudumia vitu vyote nimeshaviweka hapa. Yaani hapo tatizo ni wewe tu kunipa hela na kukukabidhi mzigo wako.
Ndio maana nikakwambia nipatie nikupe hela yako.
Kaka, mbona kama tunashindwa kuelewana Kiswahili?
Sasa yenyewe si nimeweka mfuko wa nyuma. Mama, si tunaweka mbali kidogo, si unajua zile?
Sawa sawa.
Eh, nguo za kazi hizi.
Eh, ni kweli. Vipi tena?
Subiri, usijali.
Vipi kakaangu? Mbona umeishiwa pozi?
Sasa sikia. Sikia Aisha, nikwambie. Samahani kidogo. Inawezekana kuna sehemu nilipitia, inawezekana hela nimeangusha. Hilo usijali. Nipatie hivyo vitu, baadaye nitakuletea hela yako.
Hapana. Yaani umekuja kwa mbwembwe na salamu pia ukashindwa kunisalimia, alafu tena unaniambia huna hela mfukoni.
Kwani mimi uniamini?
Uaminifu ni sawa upo, lakini bila hela mimi siwezi kukupa mzigo wangu kwa sababu wewe una madeni hapa.
Wewe
Hapo yenyewe nilikuwa nakuhudumia kwa kuwa ulisema una njaa, nikaona nikuhudumie kwanza, lakini kwa kuwa umesema tena eti huna hela tena, siwezi kukupa na kati hapo una madeni.
saidia.
Una madeni kibao hapa, mimi nakudai ndugu yangu, nakuvumilia tu. Kwa nini unafanya hivyo? Hii ni biashara, mzunguko wenyewe ni mdogo huu. Yaani kwa leo utanisamehe bure.
Sawa.
Wewe nenda tu.
Sawa.
Sawa, nenda. Mbona aga sana?
Haya bwana.
Wewe nenda. Yaani wateja wengine jamani, mnakuja kwa kujiamini alafu hamna hela.
Kitete. Ulivikala yani uvikao macho yote yamelegea ndugu yangu vipi?
Na mimi namwangalia yule mshamba pale. Yaani huyu dogo anachukuliaje yani?
Yaani umeamua kuonesha dharau zote umeshindwa, dharau zote umeshindwa kweli kutufanyia dharau za kinamna kweli sisi umetufanya sisi na watoto wa kike kweli wewe.
Huyu mimi nakwambia huyu hatuzoea huyu.
Oh.
Huyu hatuzoea. Huyu tukiendelea kumchekea huyu hatuzoea.
Dharau gani hizi wewe?
Wewe unatuzoea vibaya. Sasa mimi nakwambiaje? Huyu tukiendelea zao lake hatuzoea. Sasa sikiliza. Mwanaume nakwambia mimi namfuata nenda kumchapa vibaya kule kule. Haiwezekani sisi tuko hapa anafanya yule si ujinga ule.
Kitete ukifanya hivi tu umekufa ndugu yangu. Sasa sio huruma ndugu yangu.
Mwanangu ona huruma.
Ngoja, yule na dawa yake hii moja tu. Ukienda kule atakupiga vibao mpaka unakufa.
Jamani. Sasa mimi nahusika vipi kwenye ugomvi wenu?
Alafu wewe ndo kaa kimya kabisa.
Wewe ndio ukoma kabisa, usiongee chochote maana nitakupiga vibao visivyokuwa na idadi. Sasa hivi mpumbavu. Kitete yupo kwenye target.
Wewe Jadu, acha utoto, acha utoto.
Yupo kwenye target.
Sikiliza.
Oya, mimi nakuja kumchukua mama mtu wangu. Maana mimi mwenyewe nimemiss balaa. Toka jana hapa nimempakia mkongo, lakini naona mtu mwenyewe afiki, kumbe mmemteka nyie. Mimi nakuja kweli kumchukua.
Unataka kweli? Njoo. Tukupiga ngumi moja hiyo nitakubala lua ngumi utaamini.
Mimi nakuja.
Ah, baby sikiliza.
Nakupa hiyo. Nenda kajimalize. Afu mimi nitajua huko nitakujaje. Mimi si mtaka kuniteka. Haya, twendeni.
Hello. We. Jadu. Watoto kama Milola niko naishi nao.
Kweli?
Sasa sikiliza. Unaanza naanza?
Naanza.
Ah, we tulia, Milola mbele, Milola na nini nyuma tena.
Ndugu yangu nani geuka hivi hivi.
Usaizi.
Unaenda wapi? Wechula. Wechula. Sikilize nikwambie. Au mabwana zako wamemng'ang'ania demu wangu toka jana. Na kila nikiwaambia wamwachilia hawataki. Kama unataka kwenda kwa mabwana zako, tafuta njia nyingine.
Ugomvi wako na wale unanihusu nini mimi? Mmegombana nyinyi, sio mimi. Kwa hiyo niruhusu hapo nipite nikafanye mambo yangu nirudi kwetu.
Kumbe wewe demu jeuri eh? Na kuelekeza kistaarabu hutaki kabisa kunielewa, si ndio hivyo? Sasa basi, wewe hautaondoka hapa. Utakaa hapa hapa. Mimi kajua nitakuelekeza uondoke zako, unaendelea kuniletea mdomo. Onye mbwa! Demu wenu ninaye na ninatamba naye, mkitaka hivyo nileteni demu wangu, niwape demu wenu.
Hapa unavyoniona hapa nimetoka shamba. Nimeangalia kule maviazi bado kabisa mateke mateke pamoja na miogo havijakomaa kabisa. Sasa nimepita pita hapa nimeona nichume kisamvu ili niweze tuje kupika hapa tuweze kula. Alafu nakumbuka ndani kuna mtoto wa mtu. Kwa hiyo mtoto wa watu asije akafa hapa tukapata kesi.
Kitete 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 kitete. Nenda kama mwenyewe.
Huyu mwanamke ndani ameenda wapi?
Kitete, naomba unyamaze hivi hivi. Kwa sababu yanayoendelea humu ndani wewe unayajua. Yaani kumchukua yule demu hapa kumtorosha kweli Kitete? Wewe una akili timamu au mna mimi nafaidi? Ulichokifanya sijapenda. Wewe ni mtu gani bana? Mimi nashangaa Kitete. Wewe kwa nini unafanya hivi ndugu yangu mimi? Nimekukosea nini mimi? Kipi nilichokukosea? Sasa nisikilize kwa umakini. Wewe umekufanya ila tambua. Lile bifu la pale lile. Lile bifu la pale litahamia hapa. Kwa sababu sasa unapoenda sasa unataka kutupanda ni kichwani. Haijalishi unatokea wapi, nitakufanya ninavyoweza mimi. Sawa eh? Nisikilize. Sasa sasa hizi naenda zangu kwenye lindo pale. Kwa hiyo nikamtege yule mpumbavu pale, nitampata tu.
Sasa dada, mimi sinaenda kuchota maji ndani humo ndani, sikuna maji nikaoge.
Ulichota? Hayo maji ulichota. Unajitia akili una wakati wewe mzima. Maisha yalivyokuwa magumu sasa. Si wenyewe tunaoga nusu ndoo, ndoo sita. Una mwili gani?
Dada, nusu ndoo. Yaani na majasho hayo yote nioge nusu ndoo. Kwenye deba mle siku kuna maji jamani.
Umekuwa wafu mwenye nguvu. Acha habari zako wewe.
Mimi naenda kuoga hivyo hivyo.
Nenda kaoge uone. Wewe usijitie mwandazimu eh? Unajitia chizi eh? Unaelekea utu uzima hivyo utakuja kujua maisha ni nini. Sasa oge.
Oya ndugu yangu.
Kitete, tabia kushika mabega umeanza lini?
Nakuuliza wewe una majibu eh? Ah. Kumbe nia yako. Sasa ngoja, nia yako. Ngoja. Haiwezekani. Baiti yako. Yaani baiti yako yapo makende yangu. Yaani nia unipoteze makende afu umchukue mchumba uondoke naye. Na kujua kitete ulivyo. Sasa hii plan uliyoandaa leo umefeli. Sawa eh? Mimi sishiki bega kishamba kishamba kama hivi, mpumbavu wewe. Mchumba arudi. Kama ulikuwa plan yako unipoteze makende ili kusudi mchukue mchumba muondoke, umefeli. Namtaka mchumba.
Aha, huyu jamaa atakuwa kamficha mwanamke kwa sababu zake binafsi.
Au ndugu zako labda wanirudishie demu wangu ndo utakapoondoka wewe. Tofauti na hapo uwezi ukaondoka.
Sawa, lakini umenikataza kuvuka kule na kwenda kwetu umenikataza. Kwa hiyo unamaanisha umeniteka eh?
Nimekuteka ndio. Na wewe kuondoka kwako hapa pako nilipe fine nilale na wewe. Tofauti na hapo sitokuelewa.
Kwa hiyo unajiamini eh? Unajiamini. Na nadhani unijui mtoto akizarau nilivyokuwa nimechangamka. Yaani nitakukomesha mpaka nikakomesha tena.
Mtoto wa kike. Kazi unashindwa kufanya kwa wakati? Baraka ya mwili tu kufanya kazi ah.
Sasa lakini dada, nipa sinafanya kazi au hii si kazi? Yaani kila ninachokifanya kwa kweli ni kibaya, sijui nifanye nini?
Yaani muda wote ule vyombo hivi hapo viwili vinahesabika. Na hata sabuni hujaweka, unavipalapasa unavipeleka ndani kweli? Utakuja kuwa kweli mke wa mtu mzuri wewe? Umekaa hapo ujifundishe maadili mazuri. Ukienda kwa mumeo ukafanya kazi zote, kuna mawifi, kuna mashemeji, alafu usisahau kuna mama wakwe. Hao watu wana midomo kufuru rahmani. Sasa hapo unavichezea vyombo viwili kama hivyo, ukienda ukweni, si utaenda kutukanika? Mimi ndio ndugu yako nakwambia.
Sasa dada unaongea kwa nguvu anakusikia watu huko nje bwana.
Yaani mimi wewe kuniambia wewe dada ongea taratibu. Jamani, nazuiliwa na nani? Jamani majirani. Na ndugu yangu nakaa naye hapa nyumbani kwangu, lakini huyo kuosha vyombo hajui. Kazi za ndani haziwezi, ila tu za chumbani anaziweza. Utamu utaupata. Yuko mashallah. Ukitaka kushika msebwede utaushika vizuri sana, lakini jamani kuosha vyombo, nini unanizuia nini? Unanizuia kitu gani? Na kama mwanaume una hela zako, tafuta tu mwanamke mwingine, huyu wa kwangu wa starehe, huyo mwingine wa maisha. Si mmenielewa?
Ni dada jamani.
Mpo?
Yaani dada kama vile mimi sio mdogo wako. Sasa unavyoongea kwa sauti hivyo akisikia watu mimi nikose kuolewa kweli au? Nakaa hapa hapa mama nisipoolewa.
Unakaa unakuwa house girl wa kudumu. Si kazi uziwezi? Sio sisi tumeolewa. Haya, shemeji yako yupo?
Mimi sijui. Sijui.
Ndio unanisusia mimi, si ndio? Unasusa? Unasusa? Yaani unaambiwa na dada yako kabisa kipenzi anakuambia mambo ya maisha unasusa. Haya, susa. Susa. Mwe huyo. Sasa mimi nenda zangu ndani. Vyombo vioshe kwa wakati na ukanipikia kaugali kale kamoto, uniweke pale. Nile ususe mpaka kula. Umenielewa?
Wewe, si uvuke uje huku? Nafikiria nini sasa? Vuka uje huku.
Umechanganyikiwa? Tena naomba uniache. Hapa nilipo nina hasira yangu, yani nimevurugwa tika tika.
Ah, hasira. Mtoto mzuri unakuwaje na hasira? Sijaze hasira ziwe nyingi, mimi ndo nazitaka hizo. Njoo nazo huku mama, njoo.
Umechanganyikiwa? Yaani mimi mwenzio kuongea na watu ambao wamechanganyikiwa siwezi.
Sema shepu ipo. Nipata mimi hilo. Naachana kilichokaukia nyumbani nachukua ile gomba. Kivuka huyu. Sema mbona kama anavuka upande wa pili kule? Ah. Takuwa nazunguka kwa kule. Sasa hapa bora ni mwai kule.
He, wewe tena.
Ndio ni mimi. Halafu una taarifa kwamba maeneo haya nimefunga kabisa? Huu mpaka wote nimefunga, hamna kupita mtu.
Tangu lini njia ikafungwa?
Njia? Kama unajiamini sana, vusha huo mguu wako afu nikuonyeshe.
Sasa ngoja nikajipange.
Ah, wewe ukajipange tena, njoo niko nakutania. We mtoto mzuri. Wewe njoo bwana, njoo. Ah.
Ndugu yangu. Unajua kupika ndugu yangu, nikichafua huku jikoni sipati picha. Mwanzo kwa utamu. Ukufundisha nani kupika wewe?
Unajua saizi si muda kugombana. Sawa. Mimi nawe ni ndugu. Sasa tukisema labda tugombane, tuzozane humu ndani, kiukweli haiko sawa. Sawa. Kwa sababu mimi na wewe tukigombana, tunashindwa hata kulinda lindo letu vizuri. Kwa sababu yule mpumbavu, yule mjinga akijua tu kwamba mimi na wewe tumegombana, tunagombana, tuna mzozo ndani ya nyumba, yule atapata upenyo hapo hapo. Atakuwa anavuka na kufanya mambo yake na kurudi. Sawa. Sasa tunashindwa kumuinda yule, tunaenda na sisi wenyewe. Hasa hicho kitu sio nini? Sio vizuri ndugu yangu. Sawa. Kwa sababu tumetoka mbali sana. Kwa mimi sina budi kusema kwamba wewe ni ndugu yangu wa damu. Na kuomba ndugu yangu, tuishi kwa amani, tushikamane ili windo letu lifanyeje likamilike. Yaani mimi na wewe tukiwa jambo letu moja, yule mpumbavu ana nafasi, tutamshika kwa uharaka na kwa uwepesi na tutamfanya vile tunavyotaka sisi.
Mimi ugomvi na wewe bwana Kitete mimi sina. Ila kwa muda nilichukia. Nilichukia kwa sababu niliamini kabisa wewe ndio umemtorosha yule. Umeona bwana? Ila mimi kusema ugomvi na wewe sina. Na kingine, tusiwafagilie wanawake. Mimi naamini kabisa huyu mwanamke ndio aliyotugombanisha tufanye mpaka tufikie maneno, tufikie sisi hapa. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo maneno tuyaache. Mambo tuyaache sasa tuwe pamoja. Tumetoka mbali ujue. Tulipoanzia sio hapa, tumeanzia huko. Sawa? Kwa hiyo asitoke kiforokinyu mmoja akatugombanisha sisi, akapata nafasi kwenye maisha yetu.
Wewe Jadu, ulikuwa naye nini wewe?
Mimi Kitete mimi? Ah, mimi sikuwa naye huyu.
Wewe binti vipi? Si ulitoroka wewe? Au umerudi kufanya nini sasa?
Nimefukuzwa nyumbani kwa sababu sikulala usiku wa jana.
Kwa hiyo
nitakaa hapa mpaka mama anisamehe.
Fursa ndugu yangu, si ukichezea bahati upate tena bahati nyingine yoyote. Sasa cha kufanya hapa Kitete, huyu wewe twende naye humo ndani saa hizi.